Mkoa wa Njombe ni mojawapo kati ya mikoa mipya nchini Tanzania, ukiwa ni mkoa nyongeza ukizaliwa kutoka mkoa mama wa Iringa, huku jirani zake wakiwa ni mkoa wa Morogoro, Ruvuma, Mbeya na Iringa. Mkoa una wakazi 889,946 ukiwa ni mchanganuo wa wilaya zake zote sita, ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Njombe, Makete, Wanging'ombe pamoja na Ludewa. Kwa mujibu wa sheria ya barabara Tanzania namba 13 ya mwaka 2007, ofisi ya meneja wa wakala ya barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Njombe inahudumia jumla ya kilomita 1379.540 ambapo zinahusisha barabara kuu kilomita 403.420, barabara za mkoa kilomita 819.210 na barabara za wilaya kilomita 156.91. Wakala ya barabara Tanzania TANROADS inaendelea na ujenzi wa barabara ya Itoni Lusitu kwa kiwango cha zege yenye urefu wa kilomita 50 ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya Itoni Ludewa Manda yenye urefu wa kilomita 211.4. Barabara hiyo ni kiunganishi cha nchi za Malawi na Tanzania upande wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania, na ukikamilika utachochea ukuaji wa uchumi ikiwa ni pamoja na kupunguza muda wa usafiri, urahisishaji wa kufanya biashara na kuwezesha wananchi kuchangamana kwa urahisi, kuwezesha kufikika kwa urahisi kwenye vivutio vya utalii, kuwa kiungo kizuri kati ya mgodi wa makaa ya mawe ya Mchuchuma, bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mombasa. Pia barabara hii ikikamilika itakuwa kiungo kizuri na barabara za ushoroba wa Makambako hadi Ruvuma. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetibu vikwazo vya miradi mbalimbali mkoani Njombe, ambapo ameridhia kuanza kwa mradi wa Mchuchuma na Liganga kwa kutoa shilingi bilioni 15 kulipa fidia pamoja na kukubali kuanza kwa mradi mkubwa wa chuma wa Maganga Matitu. Mkataba wa ujenzi wa barabara hii ulitiwa saini kati ya wakala ya barabara Tanzania TANROADS kwa gharama ya shilingi bilioni 120.9 pamoja na vati. Hali kadhalika, serikali imetoa shilingi bilioni 11.583 kwa ajili ya matengenezo na maendeleo ya barabara katika mkoa wa Njombe kwa mwaka wa fedha 2023-2024, ambapo katika fedha hizo miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 7.979, miradi katika ushoroba wa kiuchumi shilingi bilioni 2.0, barabara zilizopandishwa hadhi shilingi bilioni 2.5 na barabara zilizoathiriwa na mvua ni shilingi bilioni 3.0 na utekelezaji wa miradi unaendelea na umefikia asilimia 88.3. Miradi mbalimbali inaendelea ambapo kwa sasa mradi wa Isyonje Kikondo Makete kilomita 96.2 sehemu ya Kitulo Iniho kilomita 36.3 umeshika kasi ukienda sambamba na ujenzi wa mzani wa Igagala kwa shilingi bilioni 82.635 ambapo kazi zote hizo zipo katika hatua mbalimbali ya utekelezaji. Miradi mingine ni pamoja na ukamilifu wa barabara ya Njombe Moronga kilomita 53.9 kwa gharama ya shilingi bilioni 136.268 pamoja na mradi wa ujenzi wa barabara ya Moronga Makete kilomita 53.5 uliotumia gharama ya shilingi bilioni 130. Katika hatua nyingine, TANROADS imekamilisha maandalizi ya miradi itakayofanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ya Kitulo tu Matamba Chimala kilomita 42 na Matamba Mfumbi kilomita 32, Bulongwa Madihani Kidope kilomita 22.16 na Madihani Lufilyo kilomita 15.10. Katika mwaka wa fedha 2023-2024, barabara ya wilaya iliyopanda hadhi na kuwa chini ya TANROADS ni moja yenye urefu wa kilomita 34.40 kutoka Makoga Kinenulo Mdandu, na zilizokasimiwa ni tano zenye jumla ya kilomita 156.19, huku barabara zingine zikiwa zimekasimiwa ambazo ni barabara ya Bulongwa Madihani Kidope yenye urefu wa kilomita 22.16, Madihani Lufilyo yenye urefu wa kilomita 15.10, barabara ya Nkenja Ikuo Usalimwani yenye urefu wa kilomita 42.70, barabara ya Chimala Matamba kilomita 22.10 na barabara ya Kipengere Kidugula Mambegu yenye urefu wa kilomita 54.80. Kuhusu ujenzi wa mizani, kiasi cha shilingi bilioni 4.628 zimetolewa kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi 269.
Oktoba 8 mwaka 2023, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ilitoa taarifa yake kwa vyombo vya habari kuhusu kutokea kwa matukio ya vifo, magonjwa ya milipuko na uharibifu wa miundombinu kushuhudiwa kuanza kwa takribani miezi mitatu kutokana na mvua kubwa zilizotajwa kunyesha zikichangiwa na El Nino. Haikuchukua muda, kadhia hiyo ikaikumba mikoa mbalimbali hapa nchini na mkoa wa Njombe ni mojawapo. Mara moja serikali inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ikatoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kushughulikia barabara zilizosababishwa na mvua za El Nino katika mkoa wa Njombe. Fedha hizo zimetumika kuhakikisha kuwa miundombinu yote ya barabara iliyoathiriwa na wananchi kushindwa kutoka eneo moja kwenda jingine inapitika kwa haraka kama ambavyo serikali imekusudia. Maeneo ya miundombinu ya barabara na madaraja yaliyoathiriwa na mvua kubwa za El Nino kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Mei mwaka 2024 ni Itoni Ludewa Manda kilomita 211.4, sehemu ya Lusitu Mawengi kilomita 50, maporomoko ya udongo Gangitololi na Jongojongo ambapo kiasi cha shilingi milioni 350 zimetumika. Maeneo mengine ni pamoja na barabara ya Njombe Makete kilomita 107.4 katika maporomoko ya udongo eneo la Mangoto, barabara ya Ikonda Lupila Mlangali kilomita 78.84 katika eneo lililokatika kwenye barabara na maporomoko ya udongo ambapo shilingi milioni 383 zimetumika. Pia milioni 250 zimetumika kwa ajili ya ukarabati wa tuta la barabara eneo la Ikoo katika barabara ya Ndulamo Nkenja Kitulo 1 kilomita 42.28 ambao ujenzi umefikia asilimia 58 kwa gharama ya shilingi milioni 150. Matengenezo ya eneo lililofurika kwenye mto Rumakali na maporomoko ya udongo eneo la Utanziwa katika barabara ya Kikondo Bulongwa Makete kilomita 74.2. Kiasi cha shilingi milioni 359.76 zimetumika kwa ajili ya matengenezo kwenye barabara ya Nkenja Ikuo Usalimwani kilomita 42.70, huku milioni 257.24 zikitumika kwa ajili ya matengenezo kwenye barabara ya Kitulo tu Matamba hadi Mfumbi. Pamoja na barabara hizo, pia serikali imetoa shilingi milioni 150 kwa ajili ya kukabiliana na uharibifu wa barabara uliotokana na mvua za El Nino katika barabara ya mkoa ya Kipengele Wangama Kidugala Mambegu, pamoja na milioni 150 zilizotolewa kwa ajili ya barabara ya mkoa ya Makoga Kinenulo Imalinyi Mdandu, pamoja na milioni 750 zilizotumika kwa ajili ya barabara kuu ya Makambako Lukumburu yenye urefu wa kilomita 139.5 eneo la Lukumburu. Kutokana na athari hizo za mvua za El Nino, barabara nyingi zilikuwa zikipitika kwa taabu na hivyo kupelekea kuidhinishwa fedha kiasi cha shilingi bilioni 3 ili kuboresha miundombinu ya barabara na madaraja. Katika mwaka wa fedha 2024-2025 kwa ujumla, mkoa wa Njombe umepangiwa kiasi cha shilingi bilioni 11.58 ili kutekeleza kazi za matengenezo na shilingi bilioni 3.079 kutekeleza miradi ya maendeleo. Taa zaidi ya 90 zitafungwa katika maeneo mbalimbali ya mtandao wa barabara zinazohudumiwa na TANROADS.